Ulege, nimetokea wilaya ya Kilosa. Kero yangu nimefanya ukatili nikiwa shambani kwangu, nilikuwa nafanya kazi ya kupanda,
Gairo oye!
wanaojifanya wana vikundi wakanivamia
Gairo oye! Msikilizeni, amesafiri toka mbali. Msikilizeni, amesafiri toka mbali.
na kunipiga na kusema kuwa nisikanyage kwenye lile shamba nitakapokanyaga wananchi ambao waliopewa lile eneo.
Ni kina nani hao? Nani amewapa?
Mwenyewe wanadai wamepewa na mkuu wa wilaya ambaye ni Hamdu Shaka. Hamdu Shaka.
Haya, mkuu wa wilaya yuko hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa nini umewapa shamba?
Basi kutoka hapo wakaniambia kuwa
Ngoja tusikilize, mkuu wa wilaya yako yuko hapa hapa. Unalifahamu hili jambo?
Hapana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndo kwa mara ya kwanza nalisikia hapa sasa hivi.
Haya, sasa hebu kaa pembeni basi na mama wa kutoka eneo lako akuelezee vizuri.
Asante, asante sana.
Muelezee vizuri mkuu wa wilaya ili tulitatue. Mmesikia mamangu, tunasema hivi kwa sababu mkuu wa wilaya yuko hapa hapa na halijui. Ngoja ampe mic, mpe mic.
aliruhusu yeye mwenyewe mkutano kwenye mkutano wa hadhara, tena akiwepo katibu wa CCM mkoa na katibu na mwenyekiti wa CCM mkoa, aliruhusu na kusema kuwa mtaendelea kuvuma, mtaendelea kupigwa Chanzuru.
Ilikuwa eneo gani hilo?
Basi mimi nimepigwa kutokea tarehe 19 mwezi wa 12, sijapata.
Eneo lilikuwa la nani?
Eneo lilikuwa la kwangu tokea mwaka 85. Wamewagawia watu ambao wanaoita wana vikundi, wanakuja kunifanyia ukatili, wamenipiga, wamenivua nguo, wamenidhalilisha na polisi kata kunimwagia tindikali machoni mpaka sasa nina shida kwenye macho.
Haya. Basi.
Nikaenda kituo cha polisi, kutoka hapo wakanichukua wenyewe wakanipeleka kituo cha polisi, wakaniweka lokapu mpaka saa 3 ya usiku. Mimi natoka naomba msaada angalau nipate PF3 ili niende nikatibiwe. Kituo cha polisi Kilosa wakaninyima. Wakaniambia kesho uje utapata, leo umechelewa. Basi nilipofika kesho asubuhi nilipokwenda nimekaa mpaka saa 7 sijapata PF3. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani maumivu yamezidi, nikaenda kituo cha afya Kimamba ili nikapate matibabu. Kufika kule mkuu nani daktari akanikatalia akasema kuwa huwezi ukapata matibabu mpaka ulete PF3. Nikarudi tena kituo cha polisi kidogo cha Kimamba nikapata PF3. Nikapatiwa matibabu. Nilipopatiwa matibabu hatimaye nikarudisha ile PF3, lakini nilikuwa nimeshaipiga photocopy nyingine nani original nikaipeleka. Nikarudi nikaenda kuendelea na matibabu nyumbani. Nilipokaa kama wiki moja nikaenda tena kule ili niwaletee samaki wale walionipiga. Mkuu wa kituo akanifukuza akasema kuwa wewe hustahili kushtaki kwa sababu wewe mwenyewe mtuhumiwa, unang'ang'ania ardhi ya serikali. Mpaka hivi sasa mheshimiwa, sijapata msaada wote wa kisheria na matatizo na macho yangu sijui hatima yake.
Haya, nimekusikia. Hebu kamishna ardhi na msaidizi, kamishna msaidizi yuko wapi? Mwenyeji, unalifahamu hili eneo
Mkuu, nalifahamu ili eneo.
likoje?
Ili eneo kimsingi ni kulikuwa kuna shamba. Lile shamba baadaye likafutwa, lakini lilipofutwa kuna maelekezo ya serikali. Kuna maeneo wapewe wana vikundi wa kijiji cha Majambaa na vingine wapewe wale wakulima waliokutwa pale, lakini wakulima bado wanapinga. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uliunda tume na hiyo tume imeshakuja na kufanyia kazi. Tunachongoja wajibiwe rasmi
Tume ilishakuja.
kutoka kwako.
Okay. Haya, mama, ngoja tupate mawasiliano yako kwa sababu nimeambiwa ofisi tayari tulishaleta timu ya kutoka ofisi ya waziri mkuu ili ije ipate undani wake ili haki iweze kutendeka.